Mama yangu kashamgonga mshikaji kilema yule. Ah!
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezi.
Samahani? Kumbe wewe nikajua ninamuomba samahani mtu wa maana, kumbe wewe omba omba. Yaani ningejua kama ni wewe hata samahani yangu nisingekuomba. Mwangalie kule na ukilema wake. Hebu toka hapa nisije nikakuzaa mimi. Puh, ondoka huko. Usimtazame na mimacho yako hiyo, ondoka. Muone kule.
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana. Kilema, ila moyo bado unaota. Nimechoka kuuliza kwa nini mimi, nimechoka kulia.
Mama Koka. Mama Koka.
Mwangu vipi?
Nahitaji hela yangu. Nataka niende nikaangalie mpira humo ndani, nimeangalia hela yangu siioni.
Sasa mimi najuaje kuhusu hela jamani?
Sasa kama wewe hujui na humu tunaishi watatu, nani atakuwa kachukua?
Ningeangalia vizuri tu, labda hiyo sehemu uliyoweka itakuwepo tu.
Mama Koka, hadi nakufuata wewe huko nje. Nimetafuta kila sehemu, sijaiona. Ndio maana nakufuata wewe huku. Mbona unielewi sasa hapo?
Mume wangu mimi sijui chochote kuhusu hela.
Ah. Kama wewe hujui, basi mwanao Koka atakuwa anahusika. Kaibeba hela yangu kaenda kuhangaika nayo huko.
Mume wangu, Koka anahusika vipi na upotevu wa pesa yako?
Kwa hiyo unamtetea. Yaani wewe unadiriki kumtetea mwanao. Kwa hiyo mwanao anapofanya maovu wewe unamtetea. Nilikuwepo na wasiwasi sana na huyu mtoto. Huenda hata babake uliozaa naye mtoto ni jambazi.
Usinitukane.
Babe. Mbona umeniambia nipaki gari pembeni? Kuna nini?
Kuna kitu nahitaji kuongea na wewe na kina umuhimu sana.
Sawa, hicho kitu kina umuhimu. Kwani kuna ulazima gani wa kupaki pembeni? Si tunaweza tukaongea huku tunaendesha.
Hapana, ni vyema tuongelee hapa sababu itakuwa vizuri sana.
Niambie, ni kitu gani?
Nilikuwa nataka kuongea kwamba maana sielewi mahusiano yetu yanahusiana na nini.
Yaani upo kwenye mahusiano ambayo uelewi yanaenda vipi? Na maana wewe hujui kama wewe ni mpenzi wangu na mimi ni mpenzi wako. Eh? Na tuna ndoto za kuja kuwa mke na mume hapo baadaye. Mbona kila kitu kiko wazi?
Unitolee mahari, si ndio? Nakulisha, nakuvisha, nakulipia kodi. Kila kitu unachokifanya wewe ni juu yangu mimi. Unanitolea vipi mahari?
Lakini mpenzi, si unanihudumia kwenye kipindi hichi ambacho mimi sina kazi. Alafu kuna mchongo nausikilizia. Ukitiki tu mimi naenda kukutolea mahari wewe na kuoa na kuwa mke wangu. Eh, mpenzi.
Mchongo. Kila siku unavumiliaga mchongo, kila siku. Alafu ananiambia eti nataka nikuoe. Hivi wewe ndo unayenioa mimi au mimi ndo ninayekuoa wewe?
Sasa ukisema hivyo unanikosea, unanitoleaje mahari? Nimekwambia kuna mchongo na usikilizia. After hapo mimi nitakutolea mahari.
Hapana.
Sasa mpenzi, ukisema hivyo unakosea. Kwani kuna mwingine ambaye umempata ambaye sasa hivi anakusumbua au?
Ndio maana unataka uniache mimi.
Yaani sio naelekea kwenye kuacha. Sio, unaelewa? Mimi na wewe naomba tuishie hapa.
Usinitukane. Tafadhali nakuomba. Usitaki kunikumbusha mambo yote yaliyopita. Tafadhali nakuomba.
Na kutukania na kuambia ukweli. Toto lenyewe limekaa liko juu juu, waru waru waru, halieleweki. Sasa nasema hivi, kama hela yangu haijapatikana humu ndani, nikitoka nikirudi sitaki kuona simbilisi yoyote humu ndani zaidi ya wewe. Unanielewa eh? Maana kila ninachokizungumza naona umekuwa kama kichwa boksi, ukielewi ninachokisema. Mwanao anafanya vitu unajifanya unamtetea. Sasa yule mimi sio damu yangu na wala sina faida na
Baba Koka. 500 inakufanya unaongea maneno yote hayo. Yote hayo. Umefika mbali sana. Sana kwa ajili ya 500.
Nasema hivi, ninavyotoka
Baba Koka, ni nini hicho jamani?
umeona?
Sasa ukisema uniache, unafikiri nitapata wapi mwanamke ambaye atanizoea mimi? Atanivumilia madhaifu yangu kama wewe ulivyokuwa unanivumilia? Usifanye hivyo bwana.
Samani ya nini tena? Mimi na wewe naomba tuishie hapa sasa hivi. Kila mtu ashike njia yake.
Kweli, lakini mimi nishakuzoea wewe. Na kama hivi nishazoea kutembea na gari, maskani naingia na gari, afu nataka uniache. Hii si sawa. Usifanye hivyo.
Mimi siwezi kuendelea na wewe. Kwa ninachokuomba, shuka tu kwenye gari yangu.
Sasa ukisema hivyo unakosea. Sasa unataka unishushe mbele za watu kama hivi. Hii ni fedhea kwangu. Basi twende mpaka nyumbani ukanishushe nyumbani. Usiniache hapa mpenzi.
Naona ninavyoongea kwa maneno hunielewi eh? Sasa nifanye vitendo ndio utanielewa.
Nakwambia huyu mwanao mwizi unanibishia. Wewe umeiba hela yangu.
Baba sio mwizi.
Nani babako? Toka lini mimi nikawa babako? Tena ukome. Siwezi nikawa na kitoto kijambalika, kijambazi, kijingajinga kama wewe. Wewe mwenyewe nakuangalia hiyo sura yako na kuona kama kaya. Yaani uko waru waru umekaa kiwiziwizi.
Koka.
Sikilizeni, ninatoka hapa nikirudi naitaka hela yangu. Washenzi nyinyi. Shubamiti.
Mimi. Nimefikia huko.
Mimi siwezi nika, yani mimi niwe na mtoto kama huyu. Unaniita kabisa baba Koka. Wewe. Wewe mtoto wewe. Shubamiti.
Hebu niambie ukweli, ulichukua hela baba?
Sijachukua, mimi nienda kucheza migoroni nikawapuna nikapata hela.
Mwanangu. Sema ukweli mwanangu, hebu angalia hizi situation anazopitia mama yako eh?
Kweli.
Sema kweli baba.
Kweli mama.
Nyamaza basi. Basi mwanangu, usilie sawa? Haya, nenda kaoge baba, umsikie.
Nilizaliwa na machozi moyoni, dunia ikaniona mzigo wa njia. Kila hatua ni jeraha jipya, kila ndoto wananiambia haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana. Kilema, ila moyo bado unaota. Nimechoka kuuliza kwa nini mimi, nimechoka kulia kimya kimya, lakini bado nainuka tena, maana kesho sijui itaniletea nini. Wananiita kilema, lakini hawajui roho yangu maumivu ya.
Mpenzi, mbona niache hapa? Usiniache hapa bwana. Aibu hii. Eh? Nisamehe.
Haiwezekani. Natembea pekee gizani, wananicheka, wananitenga. Mwili ni dhaifu, lakini roho inapigana. Kilema, ila moyo bado unaota. Nimechoka kuuliza kwa nini mimi, nimechoka kulia kimya kimya, lakini bado nainuka tena, maana kesho sijui itaniletea nini. Wananiita kilema, lakini hawajui roho yangu maumivu.
Mama yangu. Kashamgonga mshikaji kilema yule. Ah!
Nilizaliwa na machozi moyoni,
Wewe wewe wewe.
dunia ikaniona mzigo.
Ah! I see, pole sana, I see, pole sana. Pole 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 ndugu yangu.
Asante.
Ah! Amenipita mimi pale kwa spidi. Na nilimwambia wewe, angalia kuwa makini barabarani. Lakini sifuri amekugonga.
Asante.
Na ulikuwa pembeni kabisa, yani mpumbavu yule.
Naomba magongo yangu.
Ah! Hawa dereva wa bodaboda sijui wana shida gani hawa. Hebu ona sasa. Eh? Ona sasa.
Naomba niinue.
I see. Jitahidi. Ah, pole sana, pole sana.
Asante.
Taratibu, taratibu, taratibu. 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 Ah, I see. Pole sana, I see. Pole bwana. Pole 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 pole.
Asante kakaangu. Asante.
Kilema, Kilema, Kilema mtamu, Kilema, Kilema, Kilema mtamu, Kilema, Kilema, jina linauma yoyo.
Hivi umetoka chumbani, umeniacha mimi mule, hujaniandalia hata nguo. Unakuja hapa una kazi kujiliza. Unajiliza nini sasa? Kinachokuliza wewe ni nini?
Mume wangu, na siku ya pili sijamuona mwanangu. Afu kumbuka mimi ni mama. Mimi ni mama. Mwanangu simuoni, ninakula, ninalala vizuri, ninaishi sehemu nzuri, lakini sijui mwanangu yuko wapi. Hivi unaweza ukahisi maumivu ninayopitia mimi? Hebu kuona huruma mume wangu.
Ni kweli wewe ni mama na yule ni mwanao na sio mwanangu mimi. Alafu kupendeza kwangu mimi hakuhusiani kabisa na huyo mwanao. Alafu mimi jambo langu haujawahi hata kulitolea machozi kama unavyoyatoa sasa hivi.
Na unaweza kwenda peke yako?
Niko sawa.
Sawa. Jitahidi.
Mungu akubariki.
Sawa. Hebu jitahidi, jitahidi.
Nashukuru.
Haya.
Mungu akubariki.
Amina, amina, amina. Ah, pole sana ise. Nimemuona yule bodaboda anavyopushi kabisa namuona. Ah, taratibu bwana.
Asante.
Taratibu kama unaweza kwenda.
Niliona dunia inanipita, maneno yakawa mazito kama mawe, lakini jina likabaki moja, Kilema mtamu linaniita. Kilema, Cheza moyoni, lakini jina halifi.
Kila hatua ina maumivu, kila machozi.
Unaona hii picha hii? Huyu ni mwanao wewe. Nilitamani katika hii nyumba kila sehemu itapakae picha ya mwanangu, lakini cha ajabu zinakaa picha ya mwanao hapa, basi hata ingekuwepo pembeni tu picha ya mwanangu hamna. Unakaa unajiliza eti oh, mimi mwanangu. Huyo ni mwanao wewe na sio mwanangu mimi, na mimi sina hata chembe ya upendo kwa mwanao na wala sina uchungu naye. Hivyo nikitoka nikimkuta nitamwambia aje, lakini siwezi hata kidogo nikajisumbua eti nimtafute. Sina hata vina saba vya huyo mwanao. Sijui unanielewa?
Lakini mume wangu, nakuomba nisaidie mimi tu. Naomba tutoke wote tukamtafute mtoto babangu, nakuomba. Nakuomba.
Mimi sina uchungu na huyo mwanao. Siwezi nikatoa miguu yangu hapa eti niache mambo yangu ya msingi kisa huyo kifurugobe wako. Kama una uchungu, nyanyua hiyo miguu yako, nenda kamtafute mwenyewe na sio mimi. Nina mambo mengi sana ya kufanya ya msingi na sio kutafuta vitu visivyoeleweka. Kazi tu kunijazia choo humu ndani. Nisikilize, ninahitaji unizalie mtoto na mimi niitwe baba. Unanielewa? Unanielewa kabisa? Hili liweke kwenye akili. Siwezi kila siku naitwa baba Koka na wakati mtoto sio wangu. Baba yake huko ana relax, mimi na kazi tu kulea mitumbo isiyokuwa hata na maana. Wewe nataka unizalie mtoto, beba mimba. Kazi kubeba tu vitu visivyoeleweka.
Kilema, Kilema,